Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Ileje mkoani Songwe kimefanya maadhimisho ya miaka 46 tangu kuanzishwa kwake, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika katika kata ya Kafule kwa kupanda miti katika shule ya msingi Lupaso, kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya Isoko, ikiwa ni pamoja na kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo Isoko.
Kushukuru viongozi wote ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, kwa maana ya viongozi wa chama, lakini pia na serikali. Tuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sio kazi ndogo, lakini kuonyesha namna gani ambavyo chama kipo pamoja na serikali kama taasisi, kama shule. Tumefarijika sana kwa ujumla wake na tumefurahi, na mmeona jinsi ambavyo ipo hapa wanafunzi wenyewe wanafurahia kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo tuwashukuru sana, lakini tuwakaribishe sana kata ya Kafule kwa ujumla wake, na taaluma kama alivyotangulia kusema mwalimu mkuu sio mbaya, ni nzuri, na mmeisikia shule ya msingi Lupaso kwamba ilikuwa ni shule ya pili kiwilaya katika matokeo ya darasa la 7. Kwa hiyo tunasonga mbele, na nafikiri ushirikiano huu ukiwa mzuri tutaendelea kupambana na kuonyesha kile ambacho sasa serikali yetu inataka kifanyike.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwapongeze waongozaji wa kituo hichi. Hakika mimi nimeguswa. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa, kazi iliyotukuka.
Ladwelo Mwampashini, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, amewataka viongozi wote wa chama na serikali kuhakikisha wanawajibika kwa wananchi, kwani wameaminiwa ili kuwatumikia wananchi.
Ulevi, uzinzi, fitina, uongo, kutengenezana ajali ndani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ileje na mkoa wa Songwe kwa ujumla, hatuna nafasi hiyo. Nendeni mkaonyeshe tabia nzuri, watu wataamini, watajiunga katika chama cha
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.